Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz. Leo hii tunaangazia macho yetu ama kurunzi yetu katika kitabu kinachoitwa Kitabu cha Walawi. Subscribe, bonyeza kitufe hicho chekundu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu. Ni mimi Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe, usapoti kazi hizi ili neno la Mungu lisambae, na zaidi ya yote uwe mtu wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu mubashara moja kwa moja. Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nena na wana wa Israeli, uambie mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo. Tusome kitabu cha Walawi sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya pili. Subscribe. Hayo ndiyo maneno ya mwanzo kabisa toka kitabu cha tatu cha Torati, kitabu cha mambo ya Walawi. Kitabu hiki kitaelezea habari za huduma ya Mungu, liturujia, na namna ambavyo Mungu anapaswa kuabudiwa na kundi maalum la makuhani kwa ajili ya kazi takatifu, kazi ya Mungu. Tunaambiwa hayo ndiyo maneno ya mwanzo kabisa toka kitabu cha tatu cha Torati, kitabu cha mambo ya Walawi. Mada kuu ya kitabu hii inatajwa toka mwanzo, nayo yahusu taratibu wa kutolea sadaka, namna njema ya kumwabudu Mungu, kumtolea Mungu sadaka iliyo safi, sadaka isiyokuwa na makunyanzi. Mada kuu ya kitabu hiki inatajwa ndio hiyo, wahudumu waliozipokea dhabihu toka mikononi mwa watu na kuzitolea kwa Mungu katika hema la mkutano, hekalu, waliitwa makuhani. Hao walitoka katika kabila la Lawi. Waisraeli walikitambua kitabu hiki kuwa ni mwongozo wa makuhani. Kitabu hiki kama mwongozo wa makuhani, kwani makuhani ndio waliohusika sana katika suala zima la kutolea sadaka. Walihusika kwa namna gani? Kwanza, taratibu zote za kutolea sadaka ziliwalenga makuhani moja kwa moja. Kitabu cha Walawi kinawaeleza makuhani aina za sadaka wanazopaswa kuzipokea na kuzikataa. Manake Mungu hapokei tu chochote tulichotoa. No. Sadaka hiyo yampendeza. Namna wakati wa kuzitolea, hali wanazopaswa kuwa nazo wakati wa kuzitolea. Kwa maneno mengine, kitabu hiki cha Walawi, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz TV Online, tungesema kitabu cha Walawi ni mwongozo wa liturujia, mwongozo wa liturujia kwa ajili ya kuwasaidia makuhani waendeshe shughuli zao ipasavyo, namna ya kuwasaidia makuhani waweze kuendesha shughuli zao ipasavyo. Ni kitabu cha Walawi hicho hicho ambacho kinatoa mwongozo wa liturujia kwa ajili ya kuwasaidia makuhani waendeshe shughuli zao ipasavyo. Kwa namna ya pili, makuhani wanahusika kama walimu wa jamii ya Waisraeli. Yaani makuhani ni walimu katika jamii, kwa hiyo wanapaswa kufundisha. Kazi ya kuhani mmojawapo, pamoja na kutakatifuza na kuendesha ibada, moja ya kazi ni kufundisha. Na video hii iende kukufundisha. Video hii inakuja kukufundisha. Video hii lengo lake inakuja kukuamsha. Ndio lengo la video hii, kuja kukuamsha, inakuja kukupatia somo. Kwa namna ya pili, makuhani wanahusika kuwa walimu wa jamii ya Waisraeli, jamii inayomtolea Mungu sadaka. Makuhani walikuwa una jukumu la kuwafundisha Waisraeli namna ya kuishi kitakatifu katika shughuli zao za kila siku, na hasa namna ya kuwasiliana na Mungu kwa njia ya kumtolea sadaka. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya makuhani.
Kwa hiyo taratibu za kiliturujia zilizomo katika kitabu cha Walawi zina mfumo wa maagizo ya Mungu kwa Musa katika maneno kama haya: Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli uambie. Musa aliwaongoza Waisraeli toka Misri, na ambaye alizipokea amri za Mungu mlimani Sinai anatajwa kama mtangazaji wa sheria za kiliturujia kwa Waisraeli. Soma. Anasema kwamba Musa aliwaongoza Waisraeli toka Misri na ambaye alizipokea amri za Mungu mlimani Sinai anatajwa kama mtangazaji wa sheria za kiliturujia kwa Waisraeli. Hadi hatua hii ya mafunzo yetu juu ya vitabu vya Torati, tunafahamu kwamba sheria zilizomo katika kitabu cha Walawi hazikutolewa humo safarini. Sasa tunaelewa kuwa sheria hizo zilitungwa nyakati mbalimbali. Ukamilifu wake kama zilivyo sasa katika Walawi ulifikiwa wakati Waisraeli waliporejea toka uhamishoni Babeli. Muda huo ibada za sadaka zilishamiri katika hekalu la Yerusalemu. Makuhani walichangia vikubwa sana katika kuzikusanya na kuziratibu taratibu za kutolea sadaka zilizotumika tangu muda mrefu. Musa aliyeweka msingi wa taifa la Israeli hakuweza kusahaulika. Basi ili kuzipa nguvu taratibu hizo, kiongozi Musa anatajwa kama mpokeaji na mtangazaji wa taratibu za kutolea sadaka kwa ajili ya Mungu wetu. Mpangilio wa kitabu cha Walawi, ndugu mtazamaji na msikilizaji, bila kukuchosha, kwanza kabisa tuna sehemu ya matoleo na sadaka mbalimbali. Hiyo ni sehemu hii ya kwanza, inaorodhesha aina mbalimbali za matoleo na sadaka, mazingira ya kuzitolea, namna ya kuzitolea. Aina tano za sadaka zinatajwa hapa. Ni hizi: sadaka ya kuteketezwa mnyama mzima, matoleo ya nafaka, matoleo ya ajili ya kurejesha uhusiano mwema kati ya watu waliogombana, matoleo kwa ajili ya kuondolea dhambi zilizotendwa bila kukusudia, sadaka ya kufidia hasara iliyofanyika. Makuhani wanaelezwa namna ya kutolea sadaka hizo. Lakini kuna namna ya kuweka wakfu makuhani. Haruni na wanawe wanawekwa wakfu ili wawe wahudumu katika hema la Mungu na wanaanza kazi mara moja. Utaratibu wa kuwaweka wakfu Haruni na wanawe unatakiwa kufuatwa vizazi vingine vya makuhani. Wana wawili wa Haruni, Nadabu na Abihu, wanapata adhabu ya kifo kwa sababu walitolea sadaka kinyume cha taratibu zilizowekwa. Adhabu hiyo ni onyo na tahadhari kwa makuhani wengine. Sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 10 na sura ya 8 aya ya kwanza hadi sura ya 10 aya 20. Lakini pia kitabu hiki cha Walawi kinaelezea sheria kuhusu masuala ya usafi na unajisi. Anasema kila Mwisraeli anapaswa kuzingatia usafi na kuepa mambo yanayoleta unajisi. Mambo yanayomletea mtu unajisi ni kama haya: aina fulani ya vyakula, magonjwa, kutokwa damu na kadhalika. Basi vitu kama hivyo. Vingine, kitabu hiki cha waraka kwa tuseme kitabu cha Walawi kinaelezea adhimisho la siku ya upatanisho. Mwongozo unafafanua jinsi kuhani mkuu atakavyotolea sadaka ya kuomba msamaha wa dhambi za taifa zima, sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 34. Lakini pia tunaelezwa kuhusu sheria za kujiweka kitakatifu siku kwa siku. Sheria pia kuhusu viapo na nadhiri. Pia ujumbe wa kitabu cha Walawi ni nini sasa? Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi muwe watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo maneno haya yanatoa ujumbe rasmi kwa kitabu cha Walawi. Mshikamano wa vitabu vya Torati unaonekana vizuri katika ujumbe huu. Kitabu cha Walawi kimechukua dhamiri ya kitabu cha Kutoka kama msingi wake kwa tamko ulisemalo, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tusome sura ya 11 aya 45. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 22 hadi sura ya 22 aya ya 2 hadi ya 3 na sura ya 25 aya ya 38. Vile vile katika kitabu cha Kutoka Waisraeli wanamkiri Mungu kwa mtakatifu. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 aya ya 11. Waisraeli watakuwaje watakatifu? Utakatifu utapatikana Kwa kuachana na miungu ya mataifa mengine, kwa kuachana na mambo yanayomtia mtu najisi, na hasa kwa kumtolea Mungu sadaka katika nafasi mbalimbali. Dhabihu zinazotolewa sadaka ziwe safi, wahudumu makuhani wanaozipokea dhabihu altareni wawe safi. Itokeapo Waisraeli wanamkosea Mungu na wanakoseana wao kwa wao, basi ziko sadaka za kutolea kwa ajili hiyo. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, ujumbe maridhawa ni huo kwamba kitabu hiki cha Walawi kinaelezea namna ya kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka zilizo safi, zisizokuwa na makunyanzi. Anasema kwa hiyo ziko sheria za pekee zinazowalenga makuhani peke yao, sura ya 8 aya ya kwanza hadi sura ya 10 aya 20. Kati ya makuhani, kuhani mkuu alibanwa na sheria maalum kwa ajili ya utakaso wake, hasa alipotakiwa kuadhimisha sikukuu ya kuomba msamaha wa dhambi za taifa zima. Sheria hii ambayo mambo haya tunayapata katika kitabu hiki cha Walawi sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 34. Sheria moja kuu iliyolinda utakatifu wa jamii ya Waisraeli ni ile iliyonukuliwa na Yesu kwa ajili ya taifa jipya la Mungu isemavyo, umpende jirani yako kama nafsi yako, sura ya 19 aya ya 18. Taratibu za kutolea sadaka na sheria nyingine zinazohusu usafi na unajisi ni mambo mageni na ya kushangaza kwa wasomaji wa Biblia. Sio tu hivyo, bali mambo haya huonekana yamepitwa na wakati kwa waamini wa leo. Kati ya vitabu vitano vya Torati, kitabu cha Walawi chaweza kuonekana kama kitabu kilichopitwa na wakati kabisa. Hata hivyo, ujumbe wa msingi wa kitabu hicho bado una nguvu hadi leo. Hatuwezi kumpuuzia mbali ukweli huu kwamba Mungu ni mtakatifu na watu wake wanatakiwa kuwa watakatifu. Subscribe, subscribe, share, comment, ujumbe huu uweze kupaa. Njia za mawasiliano na Mungu zaweza kuwa tofauti toka kizazi hadi kizazi kutokana na mazingira tofauti ya jamii husika. Mathalani, jamii zenye misingi tofauti ya kiuchumi, wakulima, wavuvi, wawindaji, wafugaji zinakuwa na njia tofauti. Sheria zilizohusu damu miongoni mwa Waisraeli ziliathiriwa na kiwango cha elimu cha wakati huo. Leo tunafahamu vyema zaidi jinsi maradhi yanayoenezwa kwa njia ya damu. Waisraeli walichukua hatua madhubuti za kuepuka kugusana damu. Kwa hatua hizi walijikinga na uambukizaji wa magonjwa kwa njia ya damu. Kitabu cha Walawi pia ni kitabu cha afya ya mwili, ni kitabu cha kinga ya maradhi. Katika mazingira mapya ya elimu afya bora, hatudaiwi tena kuishi kadiri ya sheria zote zinazokataza kula wanyama wanaohesabika kuwa haramu. Kwa mfano, nyama ya nguruwe inatajwa kuwa ni nyama najisi katika kitabu hicho. Hiyo inaeleweka ukiangalia mazingira ya ufugaji wa nguruwe wa kienyeji. Mazingira hayo ya kienyeji yaweza kusababisha maradhi kwa urahisi na haraka. Katika taratibu za kuipima nyama kama ni salama au la, kibali halali cha Bwana Afya kinaruhusu yeyote kula nguruwe bila unajisi. Suala zima la kula au kutokula vyakula fulani kwa hofu ya kuleta unajisi lilijibiwa na Yesu aliposema, hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Soma Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 18 hadi 19. Rejea pia Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 9 hadi 23. Changamoto kitabu cha Walawi. Tufanye nini kila siku ili tuwe watakatifu? Ili tuwe watakatifu. Uhai wetu umo katika damu yetu. Tuitunze damu yetu ili isipatwe na virusi viharibifu. Niwatakie kila jema katika mwaka huu 2023. Kumbe kitabu cha Walawi kinaelezea kwa ujumla tu, kwa ufupi, habari zote za kumwabudu Mwenyezi Mungu zikiambatana na sadaka ambayo ni sadaka bora, sadaka ambayo ni safi, sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu, sadaka isiyokuwa na makunyanzi. Ndiyo mazingira ya kitabu hicho cha Walawi. Kwamba namna ya kumwabudu Mungu, namna ya kutoa sadaka zilizo bora, sadaka zinazomvutia Mungu, sadaka zisizomuudhi Mungu, sadaka zisizokuwa za udhurumati au sadaka zisizokuwa na mapungufu. Neno la Mungu linatuambia leo hii kwamba tukumbuke kutoa sadaka, tusijibanie, Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wote anaotutendea katika maisha yetu, kwa sababu yote tumepewa bure na tunapaswa tukumbuke mchango wa Mungu. Na katika maisha yetu tumepewa vitu vingi, hatuwezi tukasema kwamba sisi ni maskini. Mtakatifu Terezia wa mtoto Terezia wa Kalkuta, Mama Terezia wa Kalkuta anasema hakuna asiyekuwa na chochote cha kutoa. Ukisema huna pesa mfukoni, basi toa upendo kwa jirani yako, toa umoja kwa jirani zako, waheshimu wenzako kwenye jamii yako au jumuiya yako. Basi timiza wajibu wako, utaweza kufika mbinguni. Mwenyezi Mungu akubariki. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ubarikiwe sana. Subscribe, subscribe, share, comment, rusha video hii kwa marafiki zako wa YouTube, Facebook. Basi na unaweza ukafuatilia pia katika peji yangu ya Liberio S. Bavugubusa. Asante, Mungu akubariki.